DJ7 na Harmonize wapo katika bifu zito, na hii nimeithibitisha au imethibitishwa na Insta story caption ambazo ameziweka DJ7. Hivi karibuni zilizuka story kwamba DJ7 na Harmonize wako katika bifu, na bifu hili limepelekewa na mrembo Posh Queen, lakini sikuwa na uhakika, watu wengi hawakuwa na uhakika au hawakuthibitisha hilo, lakini baada ya caption hizi ambazo ameweka kwenye Insta story DJ7 zinazosomeka kama ifuatavyo: kinachotokea sasa hivi kwenye maisha yangu ndio nilimaanisha kwenye albamu yangu wimbo namba 13. Kuna wimbo namba 13 DJ7 amewashirikisha kina P Mawenge, PMC, na kwenye wimbo huu amezungumzia kwamba love kwa yani jealous, kwamba mshikaji ambaye hapendi kuona rafiki yake anafanikiwa. Labda pengine inamaanisha kwamba Harmonize hakupenda kumuona DJ7 akiwa yuko na mtoto mzuri kama Posh Queen, na Posh Queen ni mrembo kweli kweli. Je, mtazamo wako ukoje katika hili? DJ7 watu wanavyomshambulia DJ7, kwa sababu DJ7 pia caption nyingine amesema kwamba watu mnanishambulia sana, hata mimi nina moyo. Kwa vile watu wanavyomshambulia DJ7 labda, na wengine wanasema kwamba washikaji wana huwa hawagombanagi kwa sababu ya demu, yani demu akimaanisha kwamba sio mke, ni demu tu, msichana ambaye niko naye nini, afu mshikaji wangu akaruka naye, hatupaswi kugombana. Harmonize anachokifanya ni ujanja au ni ushamba? Niachie comment yako kupitia YouTube channel ya MOtown TV. Mimi naitwa Kaka Mkubwa Said Mbegu, TikTok, Instagram napatikana kwa jina la Said Mbegu Official. Subscribe kwa update nyingi zifuatazo.